Mimi ninaitwa Engineer Julius Mkenda, ni mkuu wa kitengo cha teknolojia za unyunyiziaji wa viuatilifu, na katika kipindi hiki cha wiki hii na kabla ya hapo tumekuwa na haja ya kuhusika na malengo pamoja na mkakati wa serikali wa kujiandaa na udhibiti wa nzige ambayo ilisemekana na ni ukweli kwamba wako katika nchi zetu za jirani zilizotuzunguka. Serikali imekuwa ikijiandaa kwa mkakati mbalimbali na ikawa moja ya mkakati ni kuhusisha taasisi zake ikiwemo taasisi ya TPRI ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa kufanya hivyo, ili kujiandaa na mkakati huo na hususan kwa kuzingatia kwamba kitengo chetu kinahusika sana na udhibiti wa visumbufu kwa njia ya unyunyiziaji wa viuatilifu, ilipasa pia tujiandae, tuandae vifaa ambazo ni mashine ambazo zinafaa kwa ajili ya udhibiti huo na matumizi ya viuatilifu. Tuandae viuatilifu ambavyo vinatakiwa. Pia tutoe ushauri kwa serikali kwamba ni mbinu gani zitafaa kudhibiti hawa nzige endapo watatokea katika nchi yetu na wakiwa katika hatua mbalimbali za ukuaji wao na tabia yao ya kibiolojia. Moja ya mbinu ambayo au maandalizi ambayo tumeyafanya na kutokana na serikali ilivyokuwa inaendelea kujipanga ni kufanya mafunzo kwa maafisa kilimo wa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, ambapo ilionekana ya kwamba kuna uwezekano wa nzige hawa wakajitokeza hapa kwa kuwa walikuwa nchi jirani na mikoa hii iko mpakani. Katika mafunzo haya tulianzia Kilimanjaro. Tarehe 11 tulifanya mafunzo haya mjini Moshi, ambapo maafisa kilimo pamoja na maafisa kilimo wa wilaya zinazounda halmashauri za mkoa wa Kilimanjaro walishiriki katika mafunzo haya. Idadi yao walikuwa 24, na lengo kubwa la kuwafundisha, tulikuwa tunawafundisha matumizi ya mashine ambazo tumeziandaa zitumike endapo nzige wataibuka katika maeneo haya. Mashine hizo ambazo ni vinyunyizi vya aina mbalimbali, tuliwafundisha aina zifuatazo. Tuliwafundisha matumizi ya kinyunyizi kinachotumia injini ndogo, kwa Kiingereza tunaita motorized mist blower. Na katika mashine hii tulikuwa tunawafundisha namna ya matumizi yake, kuiwasha, kuitunza, lakini pia tukawa tunawafundisha mbinu za unyunyiziaji wa aina ya viuatilifu ambavyo vinapaswa na vitatumika kwa ajili ya kupambana na nzige, ama wakiwa wameshakuwa ama wakiwa katika ile hali ya uchanga bado wanatambaa ndani ya majani. Aina ya pili ya mashine ambayo tuliwafundisha ni mashine ya kubeba kwa mkono ambayo inanyunyiza viuatilifu aina ya mafuta. Mashine hii kwa Kiingereza tunaita ULV hand sprayer. Tuliwafundisha namna ya kuiwasha, kuitumia na namna ya kunyunyiza. Mashine hii inatumia betri za umeme. Mashine ya awali inatumia injini ndogo ambayo inatumia petroli ikiwa imechanganywa na kiasi fulani cha mafuta lainishi oil ambayo inaitwa two stroke engine oil. Maafisa kilimo hawa pamoja na kufundishwa mbinu mbalimbali na tabia za nzige, lakini walipata fursa kubwa sana ya kuelewa matumizi ya mashine hizi ili wawe msaada kwa wakulima na maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro, ambapo itaonekana labda kuna nzige na waweze kuwasaidia wakulima na wananchi wa huko. Aidha, mafunzo haya yaliendelea siku ya pili ya tarehe 12 ambapo tulifanyia Arusha kwa ajili ya maafisa kilimo wa mkoa wa Arusha. Mafunzo haya yalifanyika katika ukumbi ulioko hapa TPRI, na katika mafunzo haya idadi ya maafisa kilimo 32 walihudhuria na wakajifunza aina za mashine ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kupambana na baa la nzige endapo wangetokea. Ikumbukwe ya kwamba ziko njia mbalimbali za kupambana na nzige. Njia ya kwanza ni hii ambayo tungetumia mashine hizi ambazo ama zinabebwa na mnyunyizaji mgongoni Na ama zinabebwa ndani ya gari kwa gari, yani pickup, na tunaweza tukaongezea hapo tenki kubwa linalobeba kiuatilifu ili kuweza kunyunyiza eneo kubwa kwa wakati mfupi. Mashine nyingine zinabebwa na mkono, hizo zinahitaji idadi kubwa ya watu na watu watatembea katika eneo fulani kwa kadri ambavyo tunaweza tukawapanga. Lakini mbinu nyingine inayotumika katika kudhibiti nzige, wanapokuwa wameshakuwa nzige wanaoruka, mashine hizi ufanisi wake sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunabadilisha mbinu. Ndio hapo serikali imeandaa kutumia ndege, na ndege hii itakuwa inatumia kifaa cha unyunyizaji tunaita spray equipment, ambayo itakuwa inanyunyiza aina ya kiuatilifu cha mafuta, yani ULV formulation ya pesticide. Sasa hizo ndio mbinu zinazotumika. Lakini mbinu ya awali ambayo imetulazimisha kufundisha ni wakati nzige hao ndo wamezaana, wako katika hali kama panzi panzi hivi, bado anaruka ndani ya manyasi, inakuwa ni vyepesi kuwadhibiti kabla hawajakuwa na kuwa nzige kamili ambao wanasababisha madhara makubwa. Lengo kubwa la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba mikoa hii ya Kilimanjaro na Arusha ambayo ni ya mipakani iwe salama, na hususan mkoa wa Arusha pia, kwa sababu mkoa wa Arusha pia ieleweke ya kwamba katika mipaka tunayopakana na majirani zetu wa Kenya na Uganda, hususan wa Kenya, ni maeneo ambayo pia yana mbuga nyingi za wanyama. Na kwa sababu hii nzige hao wangeingia kwenye mbuga ya wanyama, ingekuwa vigumu sana kuwadhibiti, kwa sababu hata kwa kutumia mbinu zote mbili bado ingekuwa na athari kwa mazingira ya wanyamapori ambao wamo mle. Ingeweza kuathiri au wengi wangeweza kuathirika na viuatilifu ambavyo vingetumika. Kwa hiyo tuseme tunashukuru pia, tunamshukuru Mungu aliyeponya nchi yetu hawajafika, na ndio maana tukawa tunajiandaa mapema ili tutakapoona dalili yoyote tuwe tumejiandaa. Na mpaka sasa hivi hatujaona dalili ambayo imetufanya hivyo, lakini tumejiandaa. Tulichofanya pamoja na mafunzo haya, tumechukua baadhi ya mashine tumezipeleka Moshi na ziko pale, wakati wowote ikitokea haja zitatumika, na kwa kuwa tumeshafundisha maafisa kilimo, hatuna wasiwasi kwamba wataweza kuzitumia sawa sawa. Mashine zingine ziko hapa TPRI na zenyewe ziko zinasubiri endapo zitahitajika kutumika. Lakini pia kituo chetu cha udhibiti wa afya ya mimea kilichoko Tengeru, na pale pia kuna mashine na pia kuna viuatilifu ambavyo viko vimekaa pale vinasubiria endapo kutatokea hitaji la kufanya hivyo. Hili ndio lengo kubwa la mafunzo ambayo tumeyafanya Moshi na hapa Arusha. Na kwa kweli tunaishukuru serikali ambayo ilichukua hatua ya kuagiza maafisa kilimo kuja hapo wajifunze na wajiandae ili tuweze kupambana na baa hili.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.